Nazungumza na wewe bidada ama mama kwa sasa. Vuta picha hasa pale ambapo unapokuwa na binti yako, halafu ukaolewa na mtu mwingine ambaye si baba wa huyu binti. Binti anaingia katika mahusiano ya kimapenzi na mumeo mpaka anapewa na ujauzito. Katika kisa cha kushangaza, Kelvin Kapambwe, baba wa familia ambaye amezaa na mtoto wa kufikia wa mkewe, amejitetea mahakamani kwa kusema kwamba aliamua kuingia katika uhusiano wa kimapenzi kwa kuwa ni mrembo zaidi kuliko mkewe. Yaani huyo mke ndo mama wa huyu binti ambaye amepewa ujauzito na huyu bwana. Katika mahakama ya Mansa High Court, bwana huyu Kapambwe amesema kwamba alishindwa kujizuia hasa pale ambapo alipomuona binti yake kufikia anazidi kupendeza na kuwa mzuri zaidi kuliko mkewe. Na hapo ndipo ambapo alipoanzisha harakati za kutaka kuwa naye katika uhusiano wa kimahaba. Sasa akinukuliwa katika utetezi wake ambao aliutoa mahakamani hapo katika mahakama ya Mansa, amesema kwamba nililazimika kulala na binti yangu kufikia mara 10 kwa sababu alikuwa anaonekana ni mrembo. Bwana huyu Kapambwe ameiambia mahakama. Kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi iliyotolewa mahakamani hapo, bwana huyu Kapambwe alikuwa akitumia nafasi ya wakati ambao mkewe alikuwa akisafiri kuelekea katika mji wa Lusaka kwa ajili ya kufanya biashara ya samaki, na huku akibaki nyumbani pamoja na binti huyo, ndipo ambapo alipokuwa akitumia nafasi ya kulala na binti yake wa kufikia. Binti huyo hivi sasa imeeleza kwamba anatarajiwa kujifungua katika kipindi cha mwezi wa 7 mwaka huu. Taarifa zaidi zinasema kwamba mchumba wa binti huyu wa kufikia bwana huyo alikuwa amepanga kumuoa katika mwezi wa 8 mwaka huu, ameamua kuahirishiria mbali kwa kuuvunja uchumba wake na kuendelea na maisha mengine. Mama wa binti huyo imeelezwa kwamba baada ya kupokea taarifa hizo alizimia na kupelekwa katika hospitali ya Mansa Hospital kutokana na habari za kuhuzunisha. Baada ya mahakama kusikiliza shauri hilo, tayari taarifa zimetoka zikisema kwamba bwana huyu Kapambwe amehukumiwa kifungo cha miaka 40 gerezani pamoja na kazi ngumu iliwe fundisho kwa watu wengine ambao wana tabia za kunyemelea nyemelea wale mabinti wa kufikia wa wake zao na kisha kuwageuza kuwa ni wake wadogo. Hapa kazi kweli kweli bwana we. Hey, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Bwana mkubwa anasema kwamba binti wa mkewe alikuwa mrembo zaidi, kwa hivyo akaona bwana, wacha nijiweke hapa. Buf, ujauzito. Lakini binti na weye kwa nini hukusema? Ulitaka, ulikubali eh? Ama ulilazimishwa kwa kutishiwa? Bwana, wacha niende zangu bana. Weka komenti yako hapo, mimi nitaisoma. Naitwa Harith Jaha.